Mbele kuna Kurumo, sasa hivi wanapita kituo cha uvuvi. Umeshaona? Kuna Kipovu, sasa hivi maarufu ndio kama Miande, lakini sehemu za asili ndio Kipovu. Alafu kuna Mgeni Nani, ile nayo ni Kijichi. Kipindi hiko kunaitwa nani? Mikwemeni.
Enzi hizo.
Inaitwa Mikwemeni. Kabla jina la Mgeni Nani limekuja operation vijiji mwaka 75. Kwa sababu watu wa Mgeni Nani waliambiwa waje huku juu kwenye operation vijiji 78 75. Wao walikataa. Wakasema kwa nini sisi twende juu? Na alosababisha au alotia shinikizo tusiende huko juu, jamaa anaitwa ana msikiti pale Sheikh. Ameshafariki naye. Anaitwa Sheikh Ali Alfan. Msikiti wa Mgeni Nani mkubwa pale wa Ijumaa. Alijenga pale ndio akasema sisi hatuwezi kwenda. Yeye ndio kama aliwashawishi wenzie ndio Ali Alfan. Akasema kwa hatuwezi kwenda kwani huko mgeni nani? Ndio ikaja sababu kuitwa jina ile la Mgeni Nani. Sababu wale walikuwa wanaambiwa waje huko hapo ili operation hii lengo lake serikali waliweka watu kusanya watu mbalimbali waweke sehemu moja ili kutoa mahitaji kwa urahisi, kuwafikishia huduma kwa urahisi. Kwa wale waligoma kuja watu wa Mgeni Nani kuja huko juu. Kipindi kunaitwa Mikwemeni.
Mikwemeni.
Eh, sio Mgeni Nani sasa hivi. Sasa hivi kwa jina Mgeni Nani. Kwa hiyo kuna mtaa unaitwa Sangala. Hiyo Sangala sasa ilikuwa tokea enzi hiyo na Waarabu. Kwa sababu hata ilikuwa chama ofisi za CCM, niko CCM sasa. Cha taa kile. Ofisi zake zilikuwa hapo. Ni katikati ya Neruka na hiyo Mgeni Nani. Kwa sababu kuna kanisa pale labda maarufu la Sabato, sehemu maarufu pale niseme kanisa la Sabato au kwa Mjenge ndio kulikuwa ofisi, ndio ilikuwa kama mjini sasa ya Kijichi. Watu hata sikukuu hizo wanacheza pale. Ushanifahamu kidogo.
Naam, naam.
Eh. Kwa hiyo baadhi ya mitaa. Kwa hiyo baadaye sasa hivyo Mgeni Nani ndio kukua kwa mji na Mgeni Nani wakapata mtaa wao mwisho wa siku ambao imekatika Mikwemeni imekuwa Mgeni Nani. Kwa hiyo unakuja huku naye ukabaki huku juu. Huku jina sasa hivi tunaona kwa hiyo ukakatika tena. Lakini bado Kijichi ni kubwa. Sababu hiyo kipindi hicho maana yake ilikuwa inakusanya mitaa karibia mitano unaweza kusema. Iliyo katika iliyo kwa sasa hivi au minne au mitatu. Mshanifahamu mpaka hapo?
Naam.
Kwa hiyo ni natoa jiografia area ya Kijichi. Kwa hapo Kijichi yenyewe ina wazao.